Jiweka pembeni yeye mwenyewe, lakini sasa hivi anatuambia kwamba inawezekana ikawa huu mwaka au mwakani pakawa na project ya kibabe kabisa ya kurudisha, sawa, au kuwaleta tena mamodo sehemu moja, na hiyo yeye ataiengineer, na sisi kama Megamix tutatoa tagi la kutosha kabisa kuhakikisha tunawafikia watu wote, au vipi bana Mau?
Shukrani. Shukrani, shukrani kaka.
Issue ndio imekaa hivyo.
Yes.
Kwa hiyo kwa sasa ukisema upeleke ujumbe kwa mamodo wote ambao wanapatikana Morogoro, unaweza kuambia nini?
Mi nawaambia wajiandae. Mi nawaambia wajiandae kwa sababu jambo linalokuja ni kubwa, na pia nidokezee kidogo. Hii issue haitokuwa tu kwenye stage. Hapana, bali tunataka tuionyeshe Morogoro baadhi ya vivutio. Hatutofanya tu kwenye stage mara moja.
Okay.
Yes. Usishangae Katweki, mfano ukiangalia Paris hapa katikati walifanya show za tofauti tofauti. Unaona wametengeneza migomba, majani nini.
Yeah.
Sasa sisi tunavyo vya asili, usishangae show ikafanyikia juu Morning Site kwenye milima kule. Yes.
Balaa zito mwanangu.
Naam.
Noma sana. Nje na umodo, kulima, lakini pia kufuga, kitu gani kingine unajishughulisha nacho?
Pia anafanya masuala ya IT.
Okay.
Yes, upande wa social network.
Okay. Na sasa hivi unasema IT wana run dunia.
Naam. Kabisa.
Mna run dunia namna ambavyo mnataka, si ndio?
Naam.
Kwa sababu dunia ndio iko huko kwenye mambo ya digital platform na nini.
Kabisa.
Yeah. Kwenye kitu gani ambacho unaona vijana wanakitumia au ni kitu gani mtandaoni vijana wanakifanya sana na hawakijui, hawajui kama kinaweza kawanufaisha kwa namna kubwa sana?
Vitu wanavyofanya vijana ni vingi sana vipo, ila kwa uchache. Sometime unaweza ukafanya kitu usijue kama ni faida, lakini pia ni faida kwa vijana.
Okay.
Yes, sometime kama hizi hawa ambao wako TikTok, tunazungumzia TikTok wa wadogo wadogo hawa.
Yeah.
Kuna baadhi ya vitu wanafanya ni hela, lakini wao hawatambui kama ni hela.
Okay.
Yes, sometime unaweza ukakuta mtu anashuti yuko na chupa ya kampuni fulani, tuwezi kutaja jina, ambao ni kubwa tu.
Kama? Yeah.
Yes, anashuti video kali, anafanya, ana viewers wengi. Yeye unakuta anaipandisha tu, anapandisha, anaenjoy akipata viewers nini, lakini yeye hatambui kwamba ile ni hela. Kama kulikuwa na uwezekano pia wa kubadilisha ikawa hela, lakini yeye hatambui hilo, anachoamini kwamba akipata viewers kazi imeisha.
Ndio imeisha.
Naam.
Yeah. Nini tunatakiwa kuzingatia sana pale ambapo tunatumia hii mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii zaidi tusikiuke sheria.
Okay.
Yes, hata TCRA nadhani ukipita kwenye peji yao mara nyingi sana wanatukumbusha sana tusikiuke zile sheria, sababu ukitazama sheria vijana wengi sana pia tunakiuka hizo sheria.
Okay. No, yeah.
Tunakiuka sana sheria, hapo sasa inakuja baadaye inaleta shida. Si kitu kizuri.
Hivi TikTok inalipaje? Maana hilo swali nimeulizwa hapa. TikTok ina mlipaje mtu ambaye anamiliki account ya TikTok? Na ili alipo anatakiwa kufika level gani?
TikTok bwana, mara nyingi unajua mfumo kwa hapa Tanzania sisi hatuko active sana kwenye upande sisi kututengenezea social network kutulipa direct.
Okay.
Yes, kama ilivyokuwa YouTube. No, mfano TikTok zaidi huwa wanalipa kwa gift.
Ah, okay.
Yes, na kwenda live ndio huwa wanapata zile riziki.
Pesa.
Lakini sasa kwa nchi nyingi sana, sio tu Tanzania, Afrika nchi nyingi sana tunategemea zaidi kwenye malipo, kwenye matangazo asilimia kubwa, lakini kwenye upande wa hela kwenye hii michongo ya TikTok sijui nini, wanaonufaika zaidi ambao ni wale namba kubwa zinasoma, ila hawa wadogo wadogo hawa uongo.
Okay. Haipo. Kawaida sana. Kwa hiyo ili ulipwe ni kwenda live upate gift au upate tangazo lako.
Yes, gift yes, upige ndo na zaidi. Hata mi pia nawashauri kwa sababu mfano TikTok zaidi wafanye ubunifu ili wao wanapata matangazo, sababu matangazo yanalipa zaidi.
Yeah. Okay.
Mfano angalia hata nani anamuita ni Kilipo yule mshikaji Masai.
Yeah, Kilipo. Yeah.
Yes, ukiangalia kwenye peji yake anapata matangazo ya India na yuko Tanzania. Yes.
Ni kwa sababu amejizolea mashabiki wa huo upande.
Yes, anaweza send live asifanye nini, lakini kutokana kwamba amejizolea mashabiki upande ule. Yes, na wamemwamini. Shida sio mashabiki pia, unaweza ukawa una mashabiki, una account kubwa pia usipate hata tangazo hata moja. Yes, inategemea ni nini unafanya.
Yeah. Okay.
Yes.
Sawa, ni mtandao gani katika hizi digital platform ni mzuri sana kutumia kwa kijana kwa ajili ya kupeleka bidhaa, aidha yeye mwenyewe kama ni msanii, kama ana duka, mtandao gani mzuri sana na unanufaisha haraka?
Maisha
Au hata kama sio haraka lakini unaweza kukunufaisha?
ya sasa bwana, Yako Instagram na TikTok.
Sehemu mbili.
Yes, na Facebook tuseme tatu.
Okay.
Lakini main kabisa ni Instagram, sababu unaweza kukuta mtu TikTok maarufu ila ukimleta Instagram unamkuta na followers wachache na wengi hawamfahamu.
Yeah. Okay.
Yes, nadhani inaweza ikawa pia ni shuhuda Abe, kwa sababu ni mtu wa media, hata wasanii sometimes utasikia dogo huyu ameiti kutoka TikTok, ukitafuta Instagram maybe upige naye pindi utasearch account, unaweza ukasema sio yeye, namba ndogo.
Yeah. Haumpati. Yeah, kweli.
Yes,
Yeah. Na TikTok inapanda haraka sana.
yes, TikTok kule ni chapu tu, tofauti na huku Instagram.
Oh. Oh yeah. E bana, bab kubwa. Juzi hapa tulipitia, hata mimi ilinikuta hiyo. Mimi nilipungukiwa followers karibia walikuwa kama 500 hivi. 500 kama sio 700 walipungua kutoka kwenye akaunti yangu.
Okay.
Nini kilikuwa kinaendelea kwenye akaunti za Instagram? Wengi sana wa followers walipungua. Watu wengi sana. Na wapo ambao wamepoteza account, mimi nawajua ni watu wangu wa karibu. Account zao zimefutika kabisa, hazipo. Nini kimetokea?
Tuseme kwanza Abe, sio wewe tu. Hata Instagram wenyewe wameondoka followers 500. Nani milioni 5, sorry.
Eba. Oh yeah.
Yani wenyewe ile page yao wenyewe.
Yaani wenyewe wenye akaunti yao ya Instagram watu milioni 5 wameshuka.
Yes, wameshuka.
Yeah. Kilichotokea?
Kile kilichotokea bwana Instagram hapa katikati kwanza, kabla hii ni issue ya muda, tuweke sawa, sio kwamba ni ya jana au ya juzi.
Okay.
Hii issue walianza kwanza kwenye swala za brandi.
Okay.
Walikuwa wameingia tuseme ni kama tuseme ni partner fulani.
Yeah, ubia.
Yes, ubia na baadhi ya makampuni makubwa ya nguo, nguo, viatu, nini, kampuni kubwa.
Okay. Okay.
Nikisema kubwa nadhani wengi wanakuwa wanazielewa.
Yeah, zinaeleweka.
Yes, zile account ilikuwa ukiposti bidhaa fake ya ile kampuni, basi lazima kwanza watairipoti.
Okay.
Mfano kama miezi mitatu minne Cox alilalamika, alianza kuzungumza kabla hajafutwa, akasema kuna baadhi ya posti zangu zimeshushwa, lakini zimeshushwa kutokana nimetumia brand ya kitu fulani, sipopatikana nitafuteni kwenye akaunti fulani. Kweli haikuchukua hata masaa 24 ili akaunti wakaifuta.
Yeah. Okay.
Sasa lile jambo limetokea na nini? Unajua watu wengi hatufahamu, tuna tabia moja si wabongo hapa. Sijajua kama na wewe unayo.
Yeah.
Maisha yetu sisi tukiingia online ni kuposti, kulike, kucomment na kushare.
Yeah.
Kwenye masuala ya setting sio wadau sana.
Si hatuingii sana huko.
Na ndio maana uwaga ina cost, napata sana shida. Mtu anapoteza account ananitafuta. Nimeibiwa account au nimehakiwa. Umehakiwa anasema amehakiwa. Ukiangalia ile account haiposti, haifanyi nini na miaka miwili. Unaambiwa umepoteza ndani ya muda gani? Miaka miwili. Sasa mbona na hii haijaposti miaka miwili, imehakiwa vipi?
Noma sana.
Ukija kuangalia kumbe alibadilisha simu.
Yeah.
Alipobadilisha simu, yeye ana tabia ya kulogin kupitia direct Facebook.
Yeah.
Sasa ile kulogin imegoma au ile namba tena hana, ameshaipoteza muda, anashindwa kuingia, anakwambia amehakiwa.
Yeah. Yeah.
Sasa ndo tunarudi upande wa setting.
Okay.
Watu tumekuwa wavivu. Sasa juzi kati hapa Instagram wenyewe walikaa waliangalia, kwa sababu sasa hivi robot ni nyingi sana.
Okay.
Abe leo umelala una K10, mau nimeamka unanikuta na followers 300,000 ndani ya siku mbili.
Okay.
Yes, sasa ile ilikuwa inaleta shida. Wizi ulikuwa ni mwingi, yani scams zilijaa sana. Sasa Instagram wana jukwaa lao la wadau ambao sometimes wanakuwa wanaelezea matatizo na changamoto za yale matukio, japo wengi sana sio wafuatiliaji vile vitu.
Okay.
Sasa kitu kilichotokea, wale wadau walitoa maoni yao na Instagram wakakalia chini wakafanyia kazi, wakafanya update kwenye setting, wakaongeza application ambao ni sehemu inaitwa verification face.
Yeah.
Lazima uthibitishe kwa sura. Baada ya kuitoa wao wakaielezea kwamba tunahitaji tufanye.
Okay.
Sasa wengi sio wafuatiliaji abe, kama ninavyokuambia. Sisi ni like, comment, share.
Yeah. Yeah.
Hatufuatilii vile vitu.
Kabisa.
Sasa kilichotokea wengi wakawa hawafuatilii. Instagram wana sehemu yao ya kuangalia kwamba je, ni wangapi ambao wamefanya hiki. Wakaona ni ndogo. Issue iliyotokea wakaona basi robot ni nyingi kuliko real. Nini kifanyike?
Okay.
Wakaja na lile fagio ambalo wakawa sasa wanazifuta zile account fake ambazo haijalishi wewe uliboost, haijalishi ni nini. Asilimia kubwa kama hujathibitisha kwenye verification face unaweza shangaa umelala umeamka imefutwa, na ndio chanzo ambacho ulikuwa unaona account yako inashuka followers.
Yeah. Ba, okay.
Yes, na sio kama limeisha pia. Ili jaramba bado linaendelea.
Linaendelea.
Yes, na pia cha kuongezea ni kwamba sio tu unaweza kukuta una account mbili. Mfano mimi nina biashara na nina yangu mwenyewe. Yangu mwenyewe nimethibitisha. Ya biashara sijaithibitisha kwa verification face, na maana wanaweza wakaifuta.
Okay.
Yes, sio kwamba ukithibitisha moja umekamilisha kila kitu.
Okay, na sura moja inaweza kutumika kwenye akaunti zaidi ya moja.
Zaidi ya moja, yes, inaweza kutumika.
Ah, okay. Kwa hiyo kama una akaunti 5.
Yes. Lengo ni kutambua kwamba anayetumia sio robot. Sababu sasa hivi kitu kingine ambacho watu hawafahamu, hizi akaunti zote zina AI ambayo ina control system ya account.
Ah, okay.
Ina maana wewe ukiposti hata nyimbo ni kama umecopyright, ni chapo, haichukui round kama zamani mpaka wapite wale maripota wao wa kuripoti. Ni iko automatic.
Okay.
Yes, kwa hiyo hata ukiweka sura ina maana wanajua kabisa huyu ni binadamu sio roboti.
Oh yeah. E bana, noma sana.
Yes.
Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya kwa sasa ni kufanya ile verification face, si ndio?
Naam. Very, yes.
Selfie. Verification selfie, si ndio?
Naam.
Ndicho ambacho kinatakiwa kufanyika.
Yes, ni face sio mwili mzima. Maana ungeanza kaeka akapiga mwili mzima. Kuna sister mmoja juzi alinicheki.
Selfie fulani hivi.
Yes, ile. Na pia kingine ambacho kinatokea watu hawatambui, wanahangaika sana.
Au.
Unajua ma IT wengine hawasemi ukweli. Kuna vitu viwili kwenye hii issue ilikuwa inawatokea. Mimi washanitafuta wengi, hata niliona kuna mshikaji maarufu yule anaitwa nani? Ni Kariakoo yule jamaa.
Yeah.
Yes, yule alikuwa analalamika Tanzania hakuna ma IT, hawanipi mchango wote, sijui nini na nini. Asichoelewa kuna vitu viwili, kuna disable na banned.
Okay.
Ni vitu viwili tofauti abe. Ikiwa bana, ujue hiyo wameshaifuta wenyewe direct.
Ambavyo ni Okay.
Ile ikiwa disable unaweza kuapply na wakakurudishia, lakini kwa maelekezo ambao utajaza na pia utathibitisha kwa sura. Yaani ni lazima sasa hivi haikwepeki mzee.
Yeah.
Naam.
Kwa hiyo kama haujathibitisha kwa sura, akaunti yako ipo hatarini.
Yes. Hatarini sana.
Yaani unatakiwa kufanya hivyo mapema sana.
Mapema sana.
Au.
Mega Mix. Mega Mix, yo. Mega Mix.